Saa 1:45 asubuhi ya leo tarehe 15 Oktoba, baridi kali ilikumba ikulu ya Nairobi. Vyombo vya habari vilinyamaza, bendera zikiwa nusu mlingoti. Rais alijiandaa kupokea taarifa iliyoitikisa taifa. Wingu la matumaini, mwana wa Afrika, ilizimika kitandani kutoka India. Nchi iliganda, machozi yakamwagika mitaani, kwenye mabanda, mashambani na hata mijini. Huyu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa sauti ya waliokandamizwa, askari wa demokrasia, mpiganaji wa haki, mwana wa Jaramogi Raila Amollo Odinga. Taifa iliamka kwa ukimya mzito, wingu la simanzi likitanda angani. Kitanda chake kutoka India kilikuwa ndiyo mwisho wa safari yake hapa duniani, safari iliyoandikwa kwa damu, machozi na matumaini. Lakini hata hivyo hakiwezi kufuta hadithi yake, kwa sababu Raila hakutembea peke yake, alitembea na taifa lote. Alibeba ndoto za maskini, kilio cha mnyonge na sauti ya wazalendo. Sasa amelala, lakini jina lake linazunguka kama upepo wa matumaini. Baba wa mapambano, sauti ya wanyonge na ishara ya milele. Safari yake imeisha hapa duniani, lakini mwanga wake unaendelea kutuangaza Kenya.